Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Morogoro, Pwani na Tanga. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia kwa kuwahabarisha Watanzania kuhusu matukio muhimu mbalimbali ya maendeleo ya taifa lao, ikiwa ni pamoja na taarifa hizi zinahusiana na maonesho haya Nane Nane. Kama mnavyofahamu, maonesho ya Nane Nane ya mkoa mashariki, ya mikoa ya mashariki kwa maana kanda mashariki hii ni Nane Nane ambayo kimsingi nadhani ndio Nane Nane kubwa na ndio Nane Nane ambayo inakuwa mara nyingi kama zingekuwa zinashindanishwa basi tungesema ndio labda ndio Nane Nane bingwa, lakini na mwaka huu sisi tunapenda kujinafasi kwamba tunaendelea kuboresha viwango vile vile vya maonesho yetu. Kwa hiyo tumesema tupeane taarifa kuhusu maonesho haya na yale ambayo wananchi watarajie kuyaona watakapokuja kwenye maonesho haya. Kama mnavyofahamu, kwanza kabisa maonesho haya kama kawaida yana lengo ya kupeleka taarifa za hatua za maendeleo zilizofikiwa katika mikoa yetu kuhusiana na kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo, uvuvi, mifugo, misitu na mazingira na masuala yote yanayohusiana na masuala mtambuka ya sekta ya kilimo kwa upana wake. Na kauli mbiu ya mwaka huu, kwanza niwakumbushe nisije kasahau, ni tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira la 2050. Tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira ya 2050. Kwa hiyo pale ambapo unaona una fursa ya kulima jambo fulani, lakini utakapolilima basi uweke mbele masuala ya tija, ili isiwe unalima kwa mazoea. Na utakapofikia tija na soko lipo, basi wewe utakuwa ni mkulima ambaye umejigomboa hapo hapo kupitia kilimo. Sasa kauli mbiu hii inaakisi kwa kina malengo makuu ya serikali kupitia Dira Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo utekelezaji wake kama mnavyojua umeanza tarehe 1 Julai hivi karibuni. Kauli mbiu hii inatoa wito kwa wakulima kuzalisha mazao kwa kuzingatia mahitaji ya soko kama nilivyosema, na masoko maana yake ni mahitaji ya ndani, mahitaji ya nje na mambo mengine ambayo yanaweza kuondoa uzito na kupelekea kubadili tafsiri pana au muonekano mpana wa kusema kwamba labda kilimo kina uzito. Tunapeleka ujumbe ya kwamba una soko, unalima kwa tija, unalima kwa kuzingatia kanuni, basi kilimo hakitakiwi kuwa mzigo kwenye harakati zako za kujigomboa kimaisha. Sasa pamoja na malengo hayo, mwananchi atapata fursa pia ya kufanya utalii wa ndani, kwa sababu tuna maeneo hapa ya kuonesha wanyama mbalimbali kama vile twiga, kobe, tembo, pofu, simba. Kwa hiyo wote tunatarajia kwamba tutakuwa na upana wa wanyama mbalimbali ambao wananchi wataweza kuja kuwaona kwenye maonesho ya Mwalimu Julius Nyerere hapa Nane Nane Manispaa ya Morogoro. Kuhusu maandalizi, hatua ya maandalizi ya maonesho hayo imefikia asilimia 95 na nasahihishwa hapa kwamba ni asilimia 98, 99 mpaka sasa hivi. Hatua zilizokuwa zinakaribia kufikiwa jana leo zimeboreshwa. Moja ni kuboresha maeneo ya wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara wadogo waje na wajisikie kwamba maonesho haya mazingira maalum yametengenezwa kwa ajili ya kuwawezesha wao kufanya biashara kwa nafasi.
Hakika kuna ushahidi dhahiri shairi. Maonyesho haya, ukanda wetu huu ndio ukanda ambao umebeba taasisi zote kubwa za kilimo, uvuvi, mifugo na misitu. Kwa hivyo kuna mashamba darasa. Wananchi wakija, bali na kuona maonyesho, watajifunza aina mbalimbali ya mboga na mazao mbalimbali yanavyostawi, yanapopandwa na kadhalika. Lakini pia wataona pembejeo, wataona bidhaa mbalimbali na zana mbalimbali za kilimo, uvuvi, ufugaji. Ni maonyesho ambayo kanda imebeba taswira ya kilimo kwa maana ya mnyororo mzima: mifugo, uvuvi, misitu, lakini vile vile hata kilimo cha mazao yote yanayostawi Tanzania nzima yapo katika ukanda wetu.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi itoshe kusema tunafurahisha sana na maandalizi, tunawapongeza wote ambao wameweza wadhamini wetu katika maonyesho haya, na kama mnavyoona kila wakati tunaenda tukiboresha. Sasa hivi tunanunua tiketi kwa mtandao na wanahabari mtapewa hizo namba na jinsi ya kuwaelekeza wananchi waweze kujua jinsi ya kununua tiketi zao.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.